Nataka uniambie hiyo siku nini mtafanya wanayanga?
Jambo moja kubwa zuri na Yanga. Yanga afikiri mechi ya tarehe 23. Simba timu ndogo chipukizi inafikiria kumfunga Yanga ya mfunga Zalani goli 9. Yanga inamfikia Club Africans ambaye ikipanga goli 7. Yaani sisi mawazo yetu ya tarehe 2, wao wanaanza mechi ya tarehe 23. Yaani ndio level yetu sisi na wao. Na huo ndio udogo wao. Na hiyo ndio akili zao. Mimi tarehe 23 mimi na uhakika kabisa kabisa kabisa. Mimi hata uniambie niweke hata hati ya nyumba, Simba namuua asubuhi bila msaada. Yaani kabla misa kwanza haijaanza Simba ameshakufa. Kwa sababu Simba hana kikosi kikubwa kuliko changu mimi. Simba hana rekodi kuliko yangu mimi. Kwa timu ambayo nimekwambia, timu ambayo nimeonea duniani, timu ambayo nimefunga mara nyingi duniani ni Simba. Kwa maana mimi sina mawazo na Simba. Kwa Simba maana mimi simwazi. Mimi namwaza timu kubwa Club Africans tarehe 2. Tarehe 23 brother, mimi naenda kuchukua pointi zangu tatu muhimu na kapa ligi mpaka msimu unaisha, sinyanyuki tena mpaka majogoo, mpaka nakuwa bingwa. Ndio hivyo mimi mwanangu. Mimi tarehe 23 mimi siwazi, wao ndo wanawaza kwa sababu tumewadunda zaidi ya mara 10.
Dabi ni moja mchezo ambao unasubiriwa sana, na kwa upande wa Simba Juma Mgunda anaenda kutafuta kazi kabisa pale Simba, na amemwahidi tayari Mo kwamba atulie tu kwamba hii mechi anamaliza.
Mgunda amejitafutia mwenyewe sababu ya kufukuzwa. Unajua kuna vitu vingine usiweke ahadi kwa Yanga. Yanga itakuharibia maisha yako yote. Sawa? Asheka ahadi hata kuna kombe la FM msimu uliopita kama nakumbuka. Alisema atafunga Yanga. Maisha yake akapigwa na vile tia maji akafukuzwa, baadaye akarudishwa tena kosini. Umenipata? Yaani usiweke ahadi Yanga. Yanga itakuchakaza, itakupoteza. Yaani Mgunda kitu ambacho kosea ni kuweka ahadi kwa Yanga. Na viongozi wa Yanga nafahamu, wachezaji wanaona, mashabiki wanaona. Unadhani atapona? Kwa maana yake kama ni Mtanzania, tukua tunataka tukustiri upate kazi kwa Simba, lakini kwa jeuri zako, kwa fedhuli zako, kwa mdomo wako, mimi na wewe tunamalizana tarehe 23 ndio wenyewe Simba atachagua. Wakupe kazi kama huo dereva, akupe kazi kama mfagizi, au akupe kazi kama kocha msaidizi. Lakini hawezi ukapata kazi kwa ajili ya Yanga. Yaani Yanga haiwezi kuwa daraja ya Mgunda kupata kazi. Yanga itakuwa daraja ya Mgunda kufutwa kazi. Itakuwa Yanga kwa daraja ya Mgunda kutafuta kazi nyingine. Lakini sio kwa kocha mkuu wetu kwa kuifunga Yanga. Sifungwi na Simba ya Mo mpaka miaka 10 pite.
Kwa hiyo Mgunda mnamrudisha Costi tena.
Brother, yani achague mwenyewe atapata kipi nini, nataka nini? Kimenyiko, sijui guta, sijui bajaji, achague mwenyewe ataenda peleka wapi? Tanga. Lakini Mgunda hawezi kupata kazi kwa ajili ya kuifunga Yanga. Mgunda na uhakika zaidi ya 200% atafukuzwa kazi baada ya kufungwa na Yanga. Pale ndio utajua udhaifu wake, kama ana kosi kizuri au alikuwa anakutana nani, au alikuwa anapitia kwa bahati tu. Mgunda na bahati, amepita kwa bahati, amekutana na timu za bahati. Ndio bahati mbaya tu ambayo amepita. Lakini kiuwezo tarehe 23 brother ndio ina determine uwezo wa Mgunda kama ni kocha au ni mfuga kitambi.
Simba wanasema kwamba safari hii hawakubali, umempiga sana mfululizo, lakini hii anajitutumua na yeye.
Umesikia mimi nikifungwa na Simba, Simba hii ya Otara hii, ya nani ya Onyango, nikifungwa na Simba hii, mimi sina haja tena kwenda uwanjani. Ni bora nikae nyumbani nifanye kilimo, lakini sio kuangalia mpira. Simba itanifungaje? Yaani una mchezaji gani ambao wa maana kuifunga Yanga? Wana kikosi gani? Wanacheza vibaya, wanapata matokeo hivyo hivyo kwa tia maji tia maji, hawachezi mpira mzuri, watafungaje Yanga hii? Yaani kuna vitu vingine tutatoka tujadiki sayansi. Yaani Simba hii itamfunga nani? Yaani wana mchezaji kama Aziz Ki. Yaani wana mchezaji kama Fiston kama Mayele wanaye. Yaani wana mchezaji kama Shabani Juma wanaye? Hawana. Sasa kama hawana mchezaji kama utafungaje Yanga? Sisi hatuendi kusema kwa fluke, hatuendi kwa bahati mbaya. Tunataka uwezo. Tuambie tarehe 23 atafungaje kwa uwezo? Kwa kikosi kipi? Kwa wachezaji wapi ambao huja kutufunga sisi? Hawana uwezo kutufunga brother. Na mimi nakwambia Simba hii haitufungi. Yaani haitufungi na haitafungwa na Simba hii mpaka miaka 10 pite.
Kuna Chama, kuna MOSESPHIRI ambao sasa wako moto sana pale.
Chama alikuwepo Ngao Jamii, akampiga mpaka makofi kocha akaondoka. Umesahau umekumbuka? Unasahau umekumbuka? Alikuwepo akaomba mpira uishe katikati akutana na FEISAL Toto, mtoto wa Zanzibar, mkuu wa Zanzibar, akamfanya mambo akapotea. Uongo kweli, akatolewa. Huyo unasema Phiri alianzia benchi. Kocha yenyewe yule Zola akasema huyu ana maana. Akamleta mzungu naye vile tia maji tia maji. Kwa brother, mimi nataka wachezaji hao wote wawe wazima ndo tuone ni nani mwenye kikosi kizuri kati ya Yanga na Simba. Hawezi kuniambia Chama hajawahi kuperform mechi yoyote ya Yanga zaidi ya goli 4. Zingine zote anapotea. Sasa utaniambia ni mchezaji brother, mchezaji wa timu mechi ndogo. Jadili mchezaji wa mechi kubwa ambaye anaamua matokeo. Simba Au Chama mchezaji mechi ndogo ndogo, sio mechi kubwa. Mechi kubwa hawezi kucheza mbele ya Yanga, mimi nakwambia. Chama mbele ya Yanga anapoteaga mechi zote. Na tarehe 23 tutaona lazima apotee. Mchezaji wa mechi ndogo ndogo ndo anaamua matokeo, sio mchezaji wa mechi kubwa brother. Mimi ni wachezaji wa mechi kubwa ambao anaamua matokeo. Jesus Ducapel Moloko. Mechi hiyo akianza Shabalala atamani atie akimbie mji. Umenipata? Mtu na Fiston Kala Mayele, naamini atakuwa ameshaumia ndugu yangu Manula, kwa sababu Manula akisikia Mayele yeye anajiumiza. Ngawa jamii alijiumiza kule, Fue alijiumiza, uongo kweli? Na hii atajiumiza mazoezini, hatacheza hiyo mechi. Chukua anachokuambia. Kwa wenyewe wanafahamu wanaenda kufa. Yeye ni nani ambaye anabisha? Wenyewe anajua kwa maana yake.